Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Surat Al Buruj tumeanza darasa kadha sasa hivi. Darasa hizi tumeona malengo ya sura hii na tumeona viapo vyake na kisa kikubwa sana katika yale yaliyotokezea katika sura hii ni kuchomwa moto na kutumbukizwa katika shimo kubwa, shimo la Al-Ukhdud waumini, ili nini? Ili kuonesha imani zao za nguvu, hawajajali kuunguzwa moto, wamesimama kidete katika imani yao. Na hii ndio miujiza ya imani, inafanya mambo huwezi kufikiria kwa akili, haikubali. Ni kusema tu basi mimi simwamini Mungu, basi khalas, nenda zako. Waamini, naam, namwamini. Moto huo moto yanitumbukize. Mpaka mtoto mchanga akasema. Hii dalili kubwa ya kuonesha kwamba ikiingia imani katika moyo, basi hakuna chochote kinaweza kushinda, bali unapata nini? Taid min Allah, anakupa sapoti kubwa Mwenyezi Mungu kwa ile imani yako. Sura hii, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wasamai dhati alburuj wal yawmil maw'ud wa shahid wa mashhud. Viapo hivi, na baada ya viapo tumesema moja kwa moja straight to the story. Qutila ashabul ukhdud, wamelaanika, yani wamelaaniwa na wameangamizwa watu wa nini? Watu wa ukhdud, mahandaki yaliyojengwa kwa kuunguza waumini wote. Zama mfalme alikuwa jeuri kama huyo, alijifanya Mungu, mfano wake mfano wa Firaun, kasema ana rabbukumul ala, na huyu kasema Mungu. Kisa tumekiona, atakuelezea chote, rawahu Imam Muslim. Kisa hichi kama kwamba kinawaambia waumini wa mwanzo wa wakati al-fajr al-Islam, during the dawn of Islam, na mwanzo unaanza, halafu kisha inakuja kisa kama hichi kuambia waumini, giving them support, giving them tathbit, moyo wao thabit katika msimamo huu, msimamo mkubwa sana. Hayo mtakayokuta ni makubwa, lakini tazama wenzenu waliokatwa kwa misumeno na wakasimama. Tazameni kijana na namna gani alivyojitolea muhanga roho yake kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya watu wapate kuamini. Tazama, kuna dawa zaidi kubwa kuliko hii. Huu ndio msimamo wa imani ya watu hawa. Je, nyinyi mko wapi na imani hii? Mnaogopa mateso ya Makureshi juu yenu? Tazameni wenzenu wamefikia wapi. Hebu niambie, mtu akisikia kisa kama hicho, hapo ndo unaipata ile maana iliyokuja katika aya wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak, kila tukikutolea habari za mitume, si vipande vipande vya Qur'an, kipande hapa mtume fulani hapa fulani, wakati mwingine wachanganywa mitume watano sita pamoja, wakati kidogo ikaja inakwenda, unasikia unasoma jambo mara kimeingia kisa cha mtume. Na leo ukitembea kama kisa cha Musa ndio kirefu kuliko kisa cha wote, kwa sababu vipande chungu zima unaweza kuvitoa katika Qur'an. Ukienda katika Arafu, ukienda katika Taha, ukienda katika Anbiya, ukienda katika Shuara, sura kadha wa kadha, sura Qasas ndio yenyewe sa Musa. Na yote haya kula nakusu alaika min anba'i rusul, kila tukikutolea visa vya habari za mitume, ma nuthabitu bihi fuadak, ili kuthibitisha moyo wako. Na hivi ndivyo nyoyo za watu wa Najran, ahli Yemen wa Najran walikuwa katika nini wakati huu baina Isa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katikati. Hata wengine wamekisia kwamba miaka 70 kabla ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qisas maelezo ya riwayat. Na hapa ndio tunaonyesha kwamba gani arrahib huyo mtawa Na nani? Na Jalisul Malik, yule mwenye kipenzi cha mfalme akikaa naye, na hata hivyo kamchana kwa msumeno. Ambia nipigie. Haya, hawote hawa inaonyesha umuhimu wa halafu kisa hichi kinaelezewa kwa watu wa Makka, mwanzo wa da'wa inaanza, ghafla inakuja nini? Inakuja kisa kama hichi. Hebu niambie, moyo gani unaopata waumini juu ya mateso yote ya Makureshi? Lazima wanasimama kidete, ahadun ahad, kama alivyosema Bilal, niadhibuni mnavyosema nyinyi, mnamiliki mwili wangu, lakini moyo wangu hamuupati ng'o. Na hii ndio nini, ndio imani inavyotaka ifike nini stage ile, na hawajarudi katika dini yao. Sasa hapa tunaona sisi kutila ashabul ukhdud, wameangamizwa watu wa ukhdud, annari dhati alwaqud, moto. Tutasema hii annari dhati alwaqud, ukitaka maana pia kwamba unaposema kutila ashabul ukhdud, kutila ashabu nari dhati alwaqud, wameangamizwa wale watu wa moto, bimaana moto umeunguza na wenye ukaangamizwa, wameangamizwa, wameteketea na moto wao. Mchimba kisima, sio waingia mwenyewe, sio eh? Basi kwa hivyo na wao wakaangamizwa, wakaungua. Na hapa dalili kuonyesha kwamba fi nihaya, mwisho wake jambo hili ushindi unakuwa kwa waumini na Mwenyezi Mungu ananusuru waja wake. Annari dhati alwaqud, dhati alwaqud, alwaqud tumesema kuni, waquduha nnasu walhijara, au sio? Watatumbukiza katika moto, katika Al-Baqara tunasoma, sio? Moto huo nar waquduha nnasu walhijara, kuni zake binadamu na mawe. Umewekwa special kwa ajili yao makafiri. Hapa alafu inakuja aya moto mkali kama huu, anari dhati alwaqud, uliochochewa kwelikweli, ukatiwa kuni kwelikweli, hata ikaja sifa nari yenyewe kama kwa dhati alwaqud, moto uliojazwa kuni. Mfano kiambo wewe unafahamu nini eh? Bila shaka moto mkali itajwa sasa kuni zenyewe. Tunasema kuna wuqud na waqud. Waqud ni kuni eh? Kile chenyewe tunatumia katika kuwasha moto. Lakini ukisema wuqud, kila inflammable material inaingia katika nini? Katika wuqud. Kwa hivyo unaweza kusema fuel. Tafsiri Kiswahili tunasema fuel. Fuel eh? Waqud na fuel sasa hutumika. Wewe unashindwa kwa nini ndege inatumia petroli, inatumia diesel, inatumia basi, inatumia fuel basi. Fuel inatumia nini? Wuqud yote na wanatumika sana katika lugha yote kwamba wuqud ili nini, hutaki mtu akukosoe akasema fuel yake ngapi, nafikiri inatumika. Haya, tukitizama hapa, idh hum, wakati wao, alaiha qu'ud, juu yake wamekaa. Idh hum, wakati wao walipokuwa, alaiha qu'ud. Hapa amesema tafsiri yake walipokuwa wamekaa hapo. Lazima tuitafute maana ala. Al-ala daiman ala bimaana al-ulu, juu. Subhana rabbiya al-a'la, juu kuliko chochote kile unachokifikiria eh? Al-ulu bimaana nini? Anakuwa juu, ikiwa ni position. Ikiwa maana nyingine zaidi supremacy eh? Yenye power zaidi. Unaposema wewe juu idhum alaiha qu'ud, yani wamekaa wakicontrol kila kitu, wakisimamia, musaitirin alaiha. Alaiha hapa ina maana kwamba nini? Kwamba walikuwa wana full control ya jambo hili. Maskari wote wametanga, kamate yule, mkamate yule, kila mmoja kakamata watu watatu wane, bebeni, mvurumisheni ndani. Hii ndio maana yake nini ala, Kwamba kuna power wanaisimamia na wao responsible juu ya jambo hili, they are control. Kwa hivyo na pia juu ya yote haya wamechukua hima kubwa katika kufanya jambo hili. Idh hum, wakati wao, alaiha qu'ud, wamekaa juu yake. Qu'ud ala nini? Ala il ukhdud, ala nar, alaiha natumika dhamiri ya ha kwa muannath, kitu cha kike kilichotajwa ni nar, sio moto. Wamekaa juu ya moto, basi sio wamekaa juu ya moto kwamba nao wanaungua, wanakaa juu ya moto unaunguza watu, na wamekaa bila shaka itakuwa kwa mbali, sio? Idhum alaiha qu'ud, alafu kichanganya na aya inafuatia wahum, na ilhali wao ala, imekuja tena ala saitara. Tazama namna gani hima waliochukua mfalme, tazama jeuri zake kwamba ambiwe yeye tu ndo Mungu. Tazama jeuri zake kwamba hajamwacha hata mmoja aliyesema mimi mwamini Rabbi hadha alghulam, Mungu wa huyu mtoto ghulam, aliyosema hutoniua ila uchukue mshale katika nini, katika mfuko wangu huu, halafu kisha nini unirembee useme kwa jina la Mola wa mtoto. Hebu tizama. Halafu akarusha akatoka kamua. Hebu niambie, huyu mtoto ambaye amejitolea namna hivyo atakuniwa niwe na utapata hicho unachokitaka, lakini na mimi nitapata ninachokitaka, kile anachokipenda Mwenyezi Mungu, kwamba watoto atageuka muumini. Leo angelijua mwanzo sada, nenda nenda na zako sikugusi. Maana mambo mawili makubwa ametokezea, jabali limetikisika, limetetemeka, bahari imewachukua wote waliweka rudi kwa salama. Haya, niambie kitu gani zaidi wa mfalme unapawa ujua huyu mtoto zaidi? Lakini jeuri yako huna raha, ananiharibia uungu wangu huyu, tumue tazama. Lakini yaliyofichika ni kwamba wote wataamini na jeuri zako zote zitaondoka, kama watu wako waliopoteketea na wote watateketea. Idhum alaiha qu'ud wa hum, na hali wao, ala ma yafaluna, kwa yale wanayofanya, shuhud, wanashuhudia. Maanake nini? Hum ala shuhudun ala ma yafalun, hum shuhud, wanashuhudia, wanatazama kwa hamu na kucheka na furaha na kupiga makelele, furaha kubwa. Tazama tumewatekeleza, ndio maanake shuhudun ala hadha. Lakini hajataja shuhud kabla hajasema ala ma yafaluna, jua yale wanayoyafanya wanashuhudia. Bimaana umuhimu yale wanayofanya makubwa sana, yastahiki adhabu ya Mwenyezi Mungu na moto, bali moto duniani kabla akhera. Hapa tukenda katika masala hii neno shuhud, wahum ala ma yafaluna bilmuminina shuhud, tutaona kwamba neno shuhud imekuja mara ngapi? Mara nne katika sura hii. Anza mwanzo juu, wa shahidi wa mashhud, ngapi hizo? Sio mbili hizo. Annari dhati alwaqud, alafu tena wahum ala ma yafaluna bilmuminina shuhudi tena, halafu nini? Halafu chini nakuja alladhi lahu mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in shahid. Shahada, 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 shuhudi mara ngapi imekuja? Mara nne. Ukitizama jambo hili kwamba limekuja neno hili mara nne, ni kwamba labinati shahada, matofali ya shuhudu, kushuhudia jambo hili, shahid mashhud, siku ya Kiyama, shahadi watu vitu ngapi? 16 tutaja maana shahid wa mashhud. Halafu Mwenyezi Mungu ala kulli shay'in shahid. Ukitizama sura yote, matofali ya sura hii yote ni sehemu muhimu sana katika jengo la sura hii, sehemu muhimu sana katika nini? Katika jengo la sura hii, shuhudi. Kama ilivyokuja almu'minina al-iman mara nne, kama tutatazama baadaye, ilipokuja neno tutatazama. Sasa basi, ikiwa wao walikuwa katika hali kama hii, ina maana kwamba walikuwa hawajali chochote, hawajali mwanamke aliosita akasimama na mwanaye mchanga akaambia, wama subiri, uko katika haki.
Wakavurumishwa na wote, tazama, la mwanamke, mtoto mchanga, si kitu kwao. Kanu yatamattauna wa yataladhadhuna, wanatamattau na raha na naona utamu katika kuwatesa watu. Hii ndio maana yake nini? Wahum ala ma yafaluna bil mu'minina shuhud, wamekaa na shuhudia na furaha, wanacheka na nini. Hii yote dalili ya kuonyesha kwamba namna gani walivyokuwa watu waovu hawa, mfalme na kundi lake lote. Wahum ala ma yafaluna bil mu'minina shuhud. Naam. Hebu fika hadi kwamba wanaona raha katika kuona watu wanavyoungua. Ukatili gani huu? Ukatili mkubwa sana. Basi kosa gani walilofanya hata kastahiki kuunguzwa wote? We mfalme, wapo wafalme, raia wako wafanyie kila jambo jema, wewe ndio unawateketeza na kuua na kusema wewe ndio Mungu. Wama naqamu minhum illa an yuminu billahi alazizi alhamid. Bas, wama naqamu minhum, tasimama katika neno naqama hii. Wama naqamu minhum, tukichukua tafsiri hapa ilivyosema, nao hawakuona baya lolote minhum, kutoka kwao, illa isipokuwa hilo ndo baya lenyewe nini? An yuminu billahi alazizi alhamid, kwamba wamemwamini Allah Alaziz, mwenye nguvu zisizoshindikana kabisa na jambo lolote, Alhamid, msifiwa, msifiwa. Hilo ndo jambo kubwa, kosa kubwa lilifanya. Hebu niambie hilo kosa jamani. Wakati mwingine inapokuja kitu kama hichi kosa hii inaitwa kosa, lakini si kosa. Jambo hili ni heshima zaidi, na neno hili illa isipokuwa, wama naqamu minhum illa an yu'minu. Niqma, asli ya neno niqma, na opposite ya niqma ni neema. Hii neema, la, hii si neema, hii niqma tunasema manake balaa. Hapa tafsiri alisema ma naqamu minhum, na hawakuona baya lolote, hawajaona baya lolote, wama naqamu minhum. Taibu wengine wamekwenda katika tafsiri, tukitazama katika tafsiri za Kiingereza mbalimbali zilizokuja katika aya hii, amesema nini? Anasema yani wao hawajachukizwa na hawa watu isipokuwa kwa kuwa wamemwamini Allah. Kiingereza anasema they didn't take any vengeance, intiqam yani, kulipa kisasi on them except isipokuwa kwamba wamemwamini Allah. Au wamesema the only reason they punished them was, sababu yeye wenyewe kuwa punish, kuwatia adabu ni kwa sababu nini? Wamemwamini Allah. Tunaacha kipande cha mwisho, nasema zile wama naqamu minhum nikusudia. Wengine sasa whom they hated for no other reason than wamemwamini Mwenyezi Mungu. Wamehate. Wengine akasema they ill treated them, eh? Wame muamala mbaya sana, watesa sana for no other reason isipokuwa wamemwamini Mwenyezi Mungu. And they resented, yote maana moja for the reason, no reason other than kwa wamemwamini Mwenyezi Mungu, they believe in Allah. Sasa ukitazama hizi maana zote na utapata neno ma wama naqamu, naqma. Tunakuja sasa kwenye neno niqma. Asli ya neno niqma hii, an-niqma karahiyatul amr, kukirihi jambo kwa nguvu, maa bughdhin shadid, na bughdha kubwa. Sio hivyo tu, wa maa intiqam, na kuchukua kisasi, kulipa kisasi, kuchukizwa na kubughudhika na jambo mpaka ku take action. Hii ndio maana manaqamu ila, ndio kwa maana akaunguza, sio? Hii inakupa nini? Wao wameadhibisha kwa nini?
Wamechukia nini? Imani yao, au sio? Kwa hivyo wakawatia katika moto wakavurumisha ashabul ukhdud. Qur'ani ukitizama neno naqamu, Allah subhanahu wa ta'ala ameliwachia kwa ajili ya nini? Lilbashar, asnad an-niqma lilbashar wa asnad al-intiqam. Hiyo niqma al-intiqam, asli ya neno intiqam lillahi tabaraka wa taala, mwenye peke yake basi. Wallahu azizun dhu intiqam, ni mwenye kulipa kisasi, kwa sababu ikifika stage intiqam, khalas, ghadhabu za mwisho tena, waliofanya fasadi, waliokufuru, waliodhulumu, walioua, yote haya Mwenyezi Mungu alipiza kisasi siku hiyo. Hii nikma mpaka inageuka intiqam. Aziz dhu intiqam, mwenye nguvu na mwenye kulipa kisasi kwa kila ile jambo lisokuwa la uadilifu lilotendeka katika ardhi hii. Wallahu aziz dhu intiqam. Haya, kwa hivyo tukienda sasa katika ayat, baadhi ya ayat zilizokuja katika Qur'ani, wanafiki walikuwa nini? Wahamu bima lam yanalu, walikuwa wanataka jambo hii, walitaraji kitu lakini hawajakipata. Wama naqamu, aya inakuja katika surati Toba, Wama naqamu illa an aghnahum Allahu wa rasuluhu, halijachukiza jambo hili isipokuwa kwa nini Mwenyezi Mungu amewapa utajiri waumini, wamewapa ushindi, wamewapa tawfik, wamechukiwa wanafiki. Wama naqamu imetumika hapo aya 74 Tauba. Na hii qul ya ahla alkitabi, waambie ahli kitabu alyahud wa nasara. Qul ya ahla alkitabi, nasoma aya nyingine katika Almaida aya 59. Qul ya ahla alkitabi hal tanqimuna minna, mnachuki na sisi kwa jambo gani? Ila isipokuwa ila an amanna billahi wama unzila ilaina, kwa sababu tumemwamini Allah na kile tulichoshushiwa. Wama unzila min qabl, na hali yameshushwa na kabla yetu sisi. Mnachuki na kuwa na uadui na uhasama juu sisi kwa sababu tumemwamini Allah. Wama tanqimu minna ila an amanna biayati rabbina, aya nyingine hiyo katika sura Al-Araf, lama jaatna. Kwa hivyo ukitizama neno wama naqamu minhum, nafikiri ushafahamika maana, ila isipokuwa hawakuona baya lote wala hawajastahiki waadui wote wala ila kwamba nini, an yu'minu billahi al-azizi al-hamid. Hiyo ndo nikma iliyowafika hata wakaunguzwa wote na watu hawa. Wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizi al-hamid. Tayib, unaposoma neno wewe wama naqamu, hawajafanya kosa lolote, basi wamechukiwa bure. Kwa kosa gani? Ila isipokuwa. Ukiona ila isipokuwa, maana inakuja kosa yenyewe, sio? Sasa wewe kumwamini Mwenyezi Mungu kosa. Sasa hii uslubu inatumika katika lugha, uslubu hii ila inatumika neno faalu shay'an, hili jambo lolifanya sio kwamba ni kosa, bali yazidu fi rifatihim, kuwainua zaidi. Ila ile yule bwana yule mtu mzuri kai, isipokuwa na jambo moja tu, mkarimu sana, mali yake yote atumia, alafu kisha anahangaika na kaa bila chakula, hana pesa zote anagawa. Sasa ile kosa ila bali yazidu rifatahu, ila muinua zaidi ile nini heshima yake na nini utukufu mbele ya Mwenyezi Mungu. Hii wanaita katika lugha ya Kiarabu wanaita taukidul madh bima yushbihu dham, taukid almadah bima yushbih aldham, kutilia mkazo kusifiwa kwa jambo linashubiana kwamba nini kosa mtu kafanya. Hii ile inaitwa wama naqamu minhum ila an yu'minu billahi alaziz alhamid alladhi lahu mulku samawati wal ardh, na ambaye ndo mwenye kumiliki ufalme wote wa mbingu na ardhi. Wallahu ala kulli shay'in shahid, na Allah subhanahu wa ta'ala ni shahidi wa kila kitu. Hapa manake Ya yote yaliyotokezea na kuteketezwa watu katika shimo la ukhdud, yote Mwenyezi Mungu anaona yote, hakipiti kitu, hakitoki kitu, kila kitu na hesabu yake. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Inshallah tutasimama hapa leo, tutakuendelea aya zinazofuatia inshallah. Bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.